Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Mtavassy TV online. Awalan, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Ikhwan, mwanzo kabisa ni baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niwaambie neno ambalo litawapa faida katika maisha yenu yote, ambalo ndiyo saada yetu sisi watu, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumheshimu, kutii katika yale aliyotuamrisha. Tuseme tumetii, tumekubali na tumetii, maana kuwa tunatekeleza inshallah. Uislamu kama title inavyosema hapo, tutaelekea katika klipu ambayo inatuonyesha moja kwa moja namna gani mtu anaweza akapata faida kutokana na kuzingatia tarehe za mwezi muandamo. Niliwahi kuzungumza hii kitu kwa masiku yaliyopita, na nimegundua kalenda ambayo nyuma yangu mimi sijaona shekhe yeyote ambaye ameandika kitabu kina hizi kalenda, wala kwamba amegundua jambo hili, isipokuwa nimeona mashekhe walioandika kuhusu masala ya mambo ya kinyota nyota, sijui wameandika kuhusu masala ya elimu ya namba na Qur'ani tukufu, namna ya kufanya hesabu. Mashallah, ni nyingi sana. Lakini mimi nakuja na habari mpya. Nakuja na habari mpya kwa dunia, nakuja na habari mpya kwa Watanzania kwamba hii kitu ni kitu pekee sana. Kuzingatia mwezi muandamo, unaweza ukafahamu yale ambayo umeona katika usingizi. Na kwa bahati mbaya sana, juzi tuliwatangazia watu kuhusu kalenda yetu, ila muandaaji alifanya kosa mle ndani. Inshallah nimekwisha rekebisha tayari na itarudi tena, kwa sababu baada ya mambo kuwa nimeandika kwa mkono, kuna ambao wanashughulikia kitaalamu kwa mambo ya kielektronic kisha wanazileta kwenu inshallah. Basi niwaambie tu kwamba hii ni video ambayo itakupa muongozo wa namna gani unaweza kufasiri ndoto zako. Kwanza kabisa niseme kwa ndoto ambazo hazitosema kweli, tarehe za uongo, ndoto zake hazisemi kweli kwa utafiti wangu na kwa kuzingatia wafasiri wa ndoto wa karne zilizopita huko nyuma, nini hasa walikuwa wanatuambia kuhusu baadhi ya ndoto. Na tukizingatia tarehe ambazo wameulizwa kihistori, tukizingatia haya, tunakwenda kuona kwamba hawa watu kwa nini walijibu haya. Lakini hakuna mtu ambaye aliandaa kalenda ya sampo hii, wala hakuna mtu ambaye aliandaa na kuifikishia dunia kwamba kuna muonekano wa ndoto katika tarehe za mwezi mwandamo. Mimi nakuja na habari mpya, abshiru ala dhalik. Barakallahu fikum, barakallahu fina jamia. Ni kwamba baraka za Mwenyezi Mungu ziwe ndani yenu, ziwe ndani yetu pia sote, kwa jambo hili adhimu kabisa ambalo leo nimekusudia kueleza. Tarehe 1 ya mwezi mwandamo, tarehe 10, tarehe 20 na tarehe 21, ndoto zake haziwezi kusema kweli. Haziwezi kusema kweli kabisa kabisa. Pia tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, 15, 18 na 19, ndoto zake ni kweli. Ni kweli kabisa, zitakuwa kama ulivyoona. Na tarehe 27, 28, 29, tarehe 30, ndoto zake ni kweli kwa hali yoyote. Yaani iwe kwa tafsiri au kama vile kitu ulivyokiona moja kwa moja. Kama uliona unakula basi utakula hivyo hivyo. Au iwe katika mfano wake kwamba umeona unakula vyakula vile vyenye kufadhilishwa, basi utapata pesa, utapata riziki. Ukila vyakula vile vyenye karaha karaha visivyopendwa, basi ni ishara ya hali ngumu kiuchumi, kama tafsiri itakavyokuwa inataka. Ama kuna baadhi ya ndoto ambazo ni maakusa, hizi zitasema kinyume. Tarehe 2, tarehe 3, 24, 25 na tarehe 26 mwezi mwandamo. Na pia tarehe 14 na 13 ndoto zake hazina kheri ndani yake wala hazina shari. Mtu anaweza akashangaa, vipi mwalimu anasema hazina kheri wala hazina shari? Ni msamiati tata kidogo tu nimeutumia, lakini kiukweli ndoto hii tarehe 13 na tarehe 14 zina majambo kidogo. Majambo yake ni kwamba usiposema ndoto hii haiwi, lakini ukisema ina madhara ndani yake. Kwa hiyo haina kheri wala haina shari kama ukizingatia tafsiri yake ndiyo itakuwa hiyo.
Lakini pia tarehe 4, 5, 11, 12, 16 na 17 hizi hakika zitachelewa muda mrefu sana mpaka kutokea ndoto zake. Tarehe 23 na 22 hizi ni tarehe ambazo ndoto zake mara zote ndoto zake huwa zinaleta furaha tu kwa nafsi ya mtu. Niliacha baadhi ya tarehe pale mwanzo nilipoandaa kalenda nikiwa na sababu kabisa, lakini hapo inshallah ukizingatia unaweza ukaona zimekuwa nyingi kiasi gani. Inshallah hii ndio itakuwa kalenda iliyokuwa sawa. Barakallahu li wa lakum, Mwenyezi Mungu atupe baraka kutokana na hili jambo adhimu kabisa ambalo ni lenye manufaa makubwa kwetu. Tunaweza tukaondosha wasiwasi mkubwa sana. Sisi tuna foleni ndoto 700 800 per day. Kwa siku moja unatakiwa ujibu. Utamjibu nani, utaacha nani? Kwa tukaandaa group la WhatsApp kule, tutakuwa tunawaeleza watu ndoto zao. Inshallah, lillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu anatujalia wengi tunawajibu kule kwenye group. Tukishahamia kwa ambao wanataka mtu atafsiriwe peke yake private huku, ndio hivyo. Itachukua muda mrefu kidogo, lakini utajibiwa inshallah. Unaweza ukashangaa hii inakuwaje? Watu wengi wanauliza. Ndio maana hata comment za YouTube zinachukua mpaka wiki mbili tatu, miezi miwili, mwezi mmoja hazijajibiwa, kwa sababu kuna shughuli nyingine pia tunafanya kwa njia ya WhatsApp kutokana na masala haya ya ndoto. Kuna watu ambao tunawasaidia katika masala ya kitiba, inatuchukulia muda pia. Mwenyezi Mungu atupe baraka, atupe furaha ya maisha, pia atujalie tuwe watu wenye kusikia majambo na kuyafanyia kazi. Kalenda hii tukishikamana nayo itatunufaisha sana. Mimi lillahi alhamdu nilipoteza masiku mengi sana nyosiku katika kufanyia kazi hii kitu kupitia vitabu vya marejeo vya wafasiri wa ndoto waliopita na kugundua kwamba kuna mambo makubwa ndani ya tarehe za mwezi muandamo yanapatikana. Ogopa sana ndoto utakayoiota katika siku ya tarehe 27, 28, 29 na siku ya tarehe 30. Hizi tarehe kule mkiangalia mtagundua kuna nyingine sijazitaja. Tarehe 28, 29 na 30 niliitaja, lakini tarehe 27 kule sikuitaja kabisa. Hii tarehe ina sababu nyingine. Nitaizungumza tarehe 27 na ndoto zake. Hii ni tarehe hatari sana na ni tarehe ambayo iko vizuri pia. Yaani tarehe hii ina mambo makubwa ndani yake. Inshallah tutayazungumza katika klipu nyingine ambayo tutaiandalia mada ya peke yake ili tuweze kuchukua muda kidogo tukizungumza. Mimi huwa sipendi kuzungumza hapa nitumie dakika nyingi sana na kula MB za watu. Dakika chache tunazungumza, watu tunawapatia manufaa na faida, wanakwenda kunufaika inshallah. Ila liqa, nami Maalim Jafari Mtavassy. Karibu sana. Kama ndio mara ya kwanza unatazama Mtavassy TV online, usisahau kugusa neno subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili uwe mmoja miongoni mwa familia ya Mtavassy TV online. Usisahau kuwaambia wengine kheri zinazopatikana kwetu, kwani kuna watu wanaibiwa na kudhulumiwa kupitia ndoto. Mimi huwa nalia na watu wengine baadhi ya nyakati, nalia nao kabisa. Mtu anapiga simu anasema, shekhe fulani nimempatia pesa nyingi sana kutokana na jambo kadha kadha kadha, au nilikwenda kwa mganga kachukua pesa nyingi sana kutokana na ndoto hii, na ulivyoieleza maalim tafsiri ni vile vile na situation za maisha yangu. Unaona sasa, utagundua kwamba kuna baadhi ya watu sio waadilifu, sio waadilifu. Sisemi wote, nasema kuna baadhi ya watu sio waadilifu. Mwenyezi Mungu atunusuru kutokana na kudhulumiwa, na ili hii kheri itembee na watu wengine wanufaiki, tunaomba mtuchangie tafadhali, ili tuweze kupata kamera kubwa inauzwa 1,500,000, ili tuweze kupata mic boom, ili tuweze kupata mixer, ili tuweze kupata vifaa katika hali ya ukamilifu wake. Tafadhali ukiweza kutuchangia, tutuchangia kwa namba ya akaunti ya benki hiyo hapo, au kwa namba za simu hapo kwenye kio chako 0656 60 60 14. Wale ambao hawako Tanzania plus.